Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji, kwa mara nyingine tena ni kualike kwenye Uislamu na Vijana, ni hapa hapa Channel 10 Plus. Kwa mara nyingine tena nafurahi kuona kwamba leo tumejumuika sote. Ni kipindi ambacho kujia kwa siku kama hii ya leo na muda wake ni huu huu, na katika wiki tunarudia kuanzia leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kitarudiwa mpaka siku ya Alhamisi. Ama leo tumemwalika hapa studioni na ameshahudhuria Alustadhi Musa Ibn Kasubi. Yeye ni mwalimu lakini ni mwanafunzi chini ya Sheikh Kidago. Ni maarufu sana kutokea pale katika zawia ya Ahbabi Rasuli Magomeni Mapipa, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sheikh Musa Kasubi, karibu sana.
Asante habibi, asante, asante, asante sana.
Karibu kwenye studio zetu za Channel 10 Plus. Mimi kila ninapopata mwanafunzi kutoka kwa shekhe ambaye mashallah tunamheshimu, najihisi najiona niko na shekhe mwenyewe.
Sawa sawa, sahihi.
Sheikh Kidago, jambo bwana?
Hajambo, alhamdulillah.
Shughuli zimempungua?
Eh bwana, unajua mashekhe wanahitajika sana na watu mbalimbali.
Basi alhamdulillah. Jambo jema. Mimi leo nimefurahi kukupata.
Ndio, shukran.
Karibu sana uzungumze na jamii.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii adhim kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kukushukuru wewe kuona kwamba na mimi nafaa kuja kutoa mchango wangu katika kipindi hiki Uislamu na Vijana.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Karibu sana. Karibu sana.
Mada niliyochagua ni qimatu shabab,
Naam. Naam.
thamani ya ujana.
Thamani ya ujana, mashallah.
Qimatu shabab, thamani ya ujana. Ujana ni jambo kubwa.
Naam.
Ujana ndiyo kila kitu. Vurugu zote unazoziona hapa duniani ziko kwenye ujana.
Ziko kwenye ujana. Kwenye ujana. Sahihi kabisa.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum aya ya 54 ameuita ujana ni quwwa, ni nguvu.
Naam. Naam. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-'alimul qadir.
Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaonesha thamani ya ujana katika Qur'an.
Naam.
Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba amekuumbeni nyinyi kutokana na udhaifu, mbegu ya uzazi ni udhaifu.
Naam.
Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia Mwenyezi Mungu baada ya huo udhaifu nguvu. Maanake nguvu ni ujana.
Ambao ndo ujana. Tayib.
Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha akajalia baada ya hiyo nguvu dha'fa, udhaifu ambao ni uzee, wa shaiba na mvi. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu kuonesha kwamba ujana ndio umri wa kufanya maasi, watu wanafanya sana wakiwa vijana.
Naam.
Mambo ya kheri pia watu wanafanya sana wakiwa vijana.
Naam.
Kwa hiyo utaona ujana una thamani kubwa. Sasa kuna wenzetu wengi ambao kwamba wema waliotangulia waliotumia ujana wao vizuri mpaka hivi sasa wameacha legacy katika ulimwengu. Mwanachuoni wa kisahaba Hibrul Umma au Habrul Umma Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema ma ba'atha Allahu nabiyan illa shabba wala utiya al-ilma alimun illa wa huwa shabun. Anasema Mwenyezi Mungu hakumtimiliza mtume yoyote isipokuwa ni kijana.
Vijana wote, manabii wote ni vijana.
Mitume wameanza kazi ya utume wakiwa ni vijana, kwa sababu ujana ndio quwwa.
Naam.
Ma ba'atha Allahu nabiyan illa shabba. Utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza kazi ya utume akiwa na miaka 40, amepewa utume akiwa na miaka 40.
Naam. Naam. Baini, naam.
40. Lakini Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ameanza kazi ya utume akiwa na miaka 16.
16.
16.
Ya salam.
Nabii Allah Nuh alayhi salam ameanza kazi ya utume akiwa na miaka 50. 50.
Naam.
Inafahamika Nabii Allah Nuh ameishi miaka 950.
Ameishi miaka 950.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa amatin alfa sana ghaira 50 ama. Ameishi katika miaka hiyo miaka 1000 kasoro 50.
Kasoro hiyo.
Fa akhadhatuhum tufan wa hum zalimun, miaka 950. Lakini kazi ya dawa alianza akiwa na miaka 50
Miaka 16, miaka 50. Kwa hiyo miaka yote hiyo amedumu katika dawa.
katika dawa, lakini maal asaf shadid alipata watu 80 tu.
Allahu Akbar. Watu 80. Allah.
Wama amana minhum illa qalil, Mwenyezi Mungu anasema hakuamini pamoja naye isipokuwa watu wachache.
Allah.
Kwa hiyo utaona ujana. Nabii Allah Yusuf pia yeye alifiana kazi ya utume akiwa na miaka 40 kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona ujana ndio kila kitu. Wanachuoni wengi wakubwa ambao kwamba wamefanya kazi zao katika hii ulimwengu wa kidini walifanya kazi hizo wakiwa kijana. Ndio maana akasema wala utiya alilma alimun illa wa huwa shabu. Abdullah ibn Abbas anasema, na hakupewa elimu yoyote mwenye elimu isipokuwa aliyekuwa ni kijana. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye alianza kazi, alianza kusoma akiwa ni mdogo sana. Alihifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7.
Naam.
Lakini alipofika umri wa miaka 12 alipelekwa na mama yake kwa Imam Malik kwa ajili ya kusoma. Miaka 12 alihifadhi kitabu kinaitwa Muwatta. Watu wa ilmu watakuwa wanakifahamu sana Muwatta cha Imam Malik. Kitabu kizima cha hadithi amehifadhi ndani ya siku 9 akiwa na miaka 12.
Siku 9 tu.
Siku 9 anajiandaa kwenda kusoma, amekihifadhi ndani ya siku 9.
Sio amekisoma, amekihifadhi. Ya salam.
Unaona wenzetu ujana walivyoutumia. Umeona? Kwa hiyo ni Imam Shafi ameacha legacy kubwa katika ilmu, kiasi kwamba al-Imam Ahmad ibn Hanbal anasema kana al-fiqhu quflan ala ahlihi hatta fatahahu Allahu bishafi'i.
Sana kabisa.
Anasema hii fiqhi, elimu ya fiqhi ilikuwa ni kufuli kwa watu wake mpaka Mwenyezi Mungu alipoifungua kwa kupitia Imamu Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi.
Naam.
Utaona ni kijana, lakini Imam Shafi ni mtu ambaye aliashiriwa na Mtume Muhammad aliposema la tasubbu quraishan fa inna alimaha yamla'u al-ardha ilma, msiwatukane, msiwaseme vibaya makuraishi kwa sababu mwanachuoni wake ataijaza hii ardhi kwa ilmu, ambaye akikumsudia al-Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi.
So.
Kwa utaona hao ni watu wengi ambao kwamba wamefanya. Sasa huyu Imam Shafi kazi yote hiyo ambao madhahabu yake ukanda wetu wa Afrika Mashariki ndio tunautumia sana, al-Imamu Shafi'i, lakini amekufa na miaka 54.
Sana, sana kabisa. No. Miaka 54 amekufa.
54.
Allah.
54. Lakini al-Imamu Nawawi mwenye kitabu maarufu Majmuu Sharh al-Muhadhab, bwana mkubwa huyu pia naye amekufa akiwa na miaka 45.
Ya salam.
Lakini mpaka hivi leo tunasoma vitabu vyake. Ndio utaona kuna kitabu maarufu tunasomeshwa tukiwa wadogo, Arbauna Nawawia, hadithi zile Arbauna, ndio huyu aliyezikusanya al-Imamu Nawawi.
40 ndio.
Amefanya kazi kubwa sana katika ilmu, lakini umri wake miaka 45. Kwa sababu gani?
Kijana kabisa.
Quwwa, thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwa, nguvu. Ujana ndio wakati wa kutenda, wakati wa kufanya. Kuna mwanachuoni mwingine pia Ibn Athaillah Sakandari, watu wa tasawuf watakuwa wanamfahamu sana huyu Ahmad Ibn Athaillah Sakandari, hakimu sufi wanamuita. Huyu naye amekufa akiwa na miaka 51. Ana kitabu chake maarufu kinaitwa Al-Hikam. Yani inataka kuonesha thamani yani ya kutumia yani ule ujana.
Ujana.
Watu walifanya kazi, waliacha legacy katika huu ulimwengu. Na kitabu chake kinaitwa Al-Hikam wal-Ataiya.
Allah.
Al-Hikam al-Ataiya.
Taiya.
Huyu bwana mkubwa naye amefanya kazi kubwa. Hizo hikam mtu mmoja kafikia kuzisifu hizo hikma zake, Ibn Athaillah Sakandari akiitwa Muhammad Ibn al-Hasan al-Bannan, anasema kadat al-hikam Ibn Athaillah an takuna wahya walau kanat as-salatu tajuzu bi ghairi al-Qur'ani lajazat bi kalami al-hikami. Anasema hizi hikam za Ibn Athaillah Sakandari zinakaribia kuwa ni wahai, na lau swala ingekuwa inajuzu pasi na Qur'ani Basi ingefaa kuswali kwa kutumia hikma za Ibn Athaillah Sakandari.
Allah Allah.
Kwa utaona ni mtu ambaye kafanya kazi kubwa, kafanya kitu kikubwa, lakini hayo yote kuonesha nguvu na power ya ujana. Kwa vijana, watu wanachuoni wengi walipata ilmu wakiwa vijana, lakini ingawa wapo wanachuoni ambao kwamba walianza kusoma wakiwa na utu uzima, walikuwepo.
Vijana.
Mimi ninayo makala moja ya mtu mmoja ameandika mwaka 2022.
Naam.
Ameandika makala ya wanachuoni 22 ambao kwamba walianza kusoma wakiwa ni watu wazima, wengine miaka 80, wengine 70.
Watu wazima nao.
Ni watu wazima. Kama al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanasema alianza kusoma akiwa ni mtu mzima. Mpaka mtu mmoja anamwambia, wewe Imam Ahmad, mpaka hivi sasa bado umeshika mihbara. Mihbara ni kidau cha wino. Zamani hakukuwa na peni. Kwa kile kidau kile cha kuwekea wino kinaitwa mihbara.
Naam.
Kwa alikuwa na kile unachovya unaandika.
Unaandika
Kwa hiyo Imam Ahmad mpaka leo bwana.
kama unavyofanya waandishi wa kombe.
Mpaka leo unatumia mihbara. Akaambia akasema al-mihbara ila al-maqbara. Anaambia bwana nitashika hichi kidau mpaka nakufa, ndio maana yake.
Mpaka nakufa.
Umeona? Kwa hiyo utaona hao wapo 22. Fudail ibn Iyadh bwana mkubwa, lakini ameanza kusoma akiwa ni mtu mzima.
Allah.
Huyu Fudail ibn Iyadh pia kuna kitu cha kujifunza kwa vijana. Huyu alikuwa ni qati'u tariq, tunasema hivi sasa watu wa kabali, majambazi, kipita mbele yake, lakini hakuwa ni mtu wa kheri, alikuwa mzinifu.
Jambazi, jambazi.
Sasa siku moja alikuwa ameidiana na mwanamke fulani wakutane mahala, anakwenda anaruka ukuta pale mahala, anasikia nyumba pili mtu anasoma Qur'ani, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min alhaqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Anasikia nyumba ya pili mtu anasoma Qur'ani, akasema bala ya rab qad ana, bala ya rab qad ana. Anaambia Bwana Mwenyezi Mungu ishakaribia. Yuko ukutani anataka kushuka ukuta aende akaonane na mwanamke.
Allahu Akbar.
Bala ya rab qad kana qad ana, ishakaribia. Kaambia ya rab inni tubtu ilaika waja'altu taubati ilaika jiwara baitika alharam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sasa huyu akatubia pale pale kwa kusikia Qur'ani inasoma hivi,
Kwa kuisikia Qur'ani na bahati sasa yale maneno alikuwa anayafahamu.
anayafahamu, maanake hakuwa mjinga hivyo. Maana yake tunasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, hivi haijakurubia kwa wale ambao kwamba wameamini kunyenyekea nyoyo zao kwa ajili ya utaji wa Mungu, wama nazala min alhaqi, na kile ambacho kimetuka katika haki.
Naam.
Kwa hiyo huyu akapata kitu kikaingia kwenye moyo, akabadilika, akaenda Maka, ambaye mimi naapa nilipo na kwenda kuishi Maka.
Allahu Akbar.
Akawa mwanachuoni mkubwa, akasomesha watu wengi, Sufyanu Thauri, Sufyanu ibn Uyaina, wanachuoni wakubwa amewasomesha. Kwa hiyo huyu utaona kijana pia una fursa ya kubadilika. Kuna watu ambao kwamba walikuwa ni mashababi, wana nguvu, wana muasi Mwenyezi Mungu, lakini wamebadilika kama huyu Fudhail ibn Iyadh, akaanza kusoma ilmu akiwa ni mtu mzima na akazalisha wanachuoni wengi. Kwa sababu gani? Ujana ni kuwa, ujana ni nguvu. Kwa hiyo aliitumia vizuri nguvu ya ujana kwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vijana bado tuna fursa. Vyovyote utakavyokuwa lazima urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fursa bado unayo.
Naam.
Wale ashabul kahfi katika Qur'an wametajwa, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Hao Mwenyezi Mungu ameweka kwenye Qur'ani ashabul kahfi ni vijana, ni vijana. Nasema Abdullah ibn Abbas katika tafsiri Ibn Kathiri ni vijana saba walikuwa. Abdullah ibn Abbas tunamzingatia sana katika Qur'ani kwa sababu ndio imamu wa mufassirin.
Naam.
Yeye ndio imamu, ndio kiongozi wenye kufasiri Qur'ani, kwa sababu huyu aliombewa dua na Mtume Muhammad alipokuwa mdogo.
Naam.
Mama yake Lubabatul Kubra alimpeleka kwa Mtume Muhammad alipozaliwa, alikataa kumnyonyeshwa, akampeleka kwa Mtume. Kuna kitu kinaitwa tahniki. Siku hizi hakuna tahniki. Tahniki anachukuliwa mtoto kabla ya kunyonya, anapelekwa kwa mtu mkubwa, anamwombea Mungu, kisha anachukua kitu kitamu kinatumika sana, tende, na wenyewe wanasema tahniki Tende nzuri za kutumia utumie tende za Madina.
Mtu sharafa. Mm.
Kwa inamung'unywa na yule mwanachuoni, kisha anamlambisha yule mtoto.
Mm.
Mwanachuoni wa hakika. Maana kwa zama zetu tukamwambia wewe usichafu mate unampa mtoto hajaanza kunyonya Lakini mambo hayo kwa wenye kuyajua vizuri, hicho kitu kinaitwa tahniki, tunasomeshwa kwenye fiqh huko.
Eh. Mm. Naam.
Sasa alifanywa hiko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwombea dua, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wila wa tafasira.
Mm.
Mwenyezi Mungu mfahamishe huyu dini na mfundishe ta'wili na tafsiri ya Qur'an.
Mm. Naam.
Kwa hiyo huyu ndio anasema hawa vijana walikuwa saba.
Mm.
Tunamzingatia anaposema jambo kuhusiana na Qur'an kwa sababu ana dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hawa vijana Mwenyezi Mungu mpaka kawaweka katika Qur'an.
Hakika kabisa. Mm.
Waliutumia ujana vizuri, kima tushabab. Thamani ya ujana waliitambua wakaitumia vizuri. Hawa historia yao ni ndefu. Kwa ufupi Mwenyezi Mungu kama anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Sema hawa ni vijana. Mwenyezi Mungu alitumia hawa ni vijana ambao kwamba walimwamini Mola wao na tukawazidishia uongofu.
Vijana. Uongofu.
Warabatna ala qulubihim, anasema na tuliitia nguvu nyoyo zao.
Naam.
Idh qamu faqalu, wakati waliposimama wakasema rabbuna rabbus samawati wal ard, Mola wetu ni yule ambaye Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Lan nad'u min dunihi ilahan, hatutomuelekea kwa ibada asiyekuwa yeye Mungu yoyote.
Mm.
Laqad qulna idhan shatata, tukifanya hivyo tutakuwa tumesema jambo ambalo kwamba ni uzushi na ni uongo.
Naam.
Kwa hiyo hawa walikuwepo katika mfalme mmoja akiitwa Diqianus.
Mm.
Diqianus.
Diqianus.
Mfalme huyo alikuwa ni mtu dhalim.
Mm. Diqianus kama Dickson hivi. Mm.
Kama unafikiri wanatumia hiyo Dickson, na huyo alikuwa ni Mnasara.
Eh. Ndio Dickson.
Diqianus ndio Dickson. Shukrani sana.
Alhamdulillah.
Umeona?
Eh.
Sasa huyu alikuwa ataki, anataka watu waabudie masanamu, ibada isiyo kwa Mungu mmoja, kwa nguvu.
Mm. Mm.
Ukienda kinyume naye anakuua.
Ako. Mm.
Sasa wa vijana waliposikia kwamba huyu bwana akaingia katika mji wao na anaua watu ambao kwamba hawataki kumfuata anavyotaka yeye katika ibada, wakakimbia, wakaenda kujificha katika pango.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye lile pango walikuwa na mdogo wao huyo mdogo wao anaitwa Tamlikh.
Mm.
Tamlikh huyo alikuwa akimtumatuma, kachukue chakula tuletee, afu kasikilize habari huko zikoje.
Mm. Mm.
Basi akaenda akaenda, mwisho siku wale watu walikamatwa na ule mfalme wote.
Wote saba. Mm.
Basi akamwambia, mimi kabla sijakuueni kaeni jifikirieni.
Mm.
Maana alimwambia sisi ndio hiyo, idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan. Walimwambia jambo hilo, hatuwezi kumwabudu Mungu mwingine. Mimi nasafiri, nikirudi amjafanya nitapitisha maamuzi yangu.
Nikute maamuzi.
Kwa hiyo hawa mabwana wakaenda wakapata upenyo, ndo wakatoroka wakarudi tena kwenye pango lile.
Mm.
Kwa hiyo kwenye lile pango Mwenyezi Mungu akawatia usingizi.
Ehe.
Kwa hiyo bwana wametafuta watu wake wakawakuta kwenye lile pango. Kufika lile pango, kumbe watu wako hapa. Wakalifunga lile pango wao, hilo ndo kaburi lenu, ndo adhabu yenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wale wakakaa miaka 300 na akawaamsha, wakaamka.
Miaka 300.
Ni wakati wa mtu mwingine kabisa, Baitarus. Haikuwa anaitwa Baitarus. Huyo kwa sasa mfalme ambaye ni Muislamu, Baitarus.
Eh.
Lakini katika wale watu ambao walikuwa kwenye Diqianusi yule, kuna watu ambao walikuwa ni waumini lakini wameficha imani zao, wanadhihirisha ukafiri lakini ni waumini kwa kuogopea nafsi zao.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo waliandika ujumbe kwa vijana, historia yao, wakachomeka. Wakati wanaziba lile nini, kuna sehemu kaeka pale. Kwa hiyo alipokuja huyu Baitarus, kwamba na wakati wake walikuwa watu wanapinga ufufuo.
Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu akataka kuwafanya wale ndio dalili.
Ndio.
Hawa si wanapinga hamna kufufuliwa, mtu akifa kafa.
Mm.
Akifa kafa, kama dhana ilivyokuwa dhana baadhi ya watu.
Amekufa.
Mtu akifa kafa. Kwa hiyo hawa wakaenda, mwisho wa siku yule bwana Baitarus akasema watu wahangaike kutafuta ushahidi kuonesha watu kwa Mwenyezi Mungu kwa namna yake akamfanya mtu mmoja siku anapasua pasua milima, alitaka tu mradi wale wapate ibra na mazingatio kuja ufufuo upo.
Mm. Mm.
Kupiga piga ikadondoka karatasi, ndio inaelezea maelezo yale, na humo ndani kuna watu kweli kugonga, wanafungua lile pango na wale watu Mwenyezi Mungu anawapa uhai.
Mm. Eh.
Anawapa uhai, anamwambia sisi tulikuwa miaka kadhaa Hii ni wakati gani? Kwani sisi tulikuwa mfalme. Wao wanakuja kupiga hesabu huyo mfalme Dikianusi na wao miaka karibu 300 takriban, na kuona du kwa haya jamani, walikuwa wanapinga ufufuo, ushahidi hapa.
I see.
Akachukua yule mfalme na watu wake wakaja pale yule Baitarus, wakaelezewa lile tukio. Baada ya pale wale watu wakaamini, wale wakaambia sisi tutocheni humu tufungieni. Mwenyezi Mungu akawafisha tena wakafa.
Allah.
Lakini legacy walioacha ni nini? Imani. Hawakuyumba katika imani yao, hawakuyumba katika imani yao.
Mm.
Kwa hiyo sisi vijana wa sasa tunasomeshwa kwamba inawezekana,
Mm. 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 Inawezekana.
inawezekana tukiyataka kuamua kubadilika inawezekana.
Mm.
Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu kuonesha ujana ni thamani kubwa.
Mm.
Hata tukiingia peponi, mtu hata ukifa mzee utafufuliwa peponi, utaingia kijana.
Mm. Mm.
Huwezi kuingia neema, utaenjoy vipi neema za peponi?
Huwezi kuingia.
Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yadkhulu ahlul jannati aljannata jurdan murdan mukahalin bidan mukahalin abnaa 33.
Mm.
Sema kijana, yadkhulu ahlul jannati aljannata jurdan, wataingia ajrad, yani haya manyoya manyoya ya mwele hakuna, hakuna haya flat kabisa, ngozi iko flat.
Kijana kabisa. Mm. Mm. Flat kabisa.
Murdan, tutaingia handsome boy. Hata kama mtu uso wako ulikuwa kidogo umekataa, peponi utaingia murdan, handsome boy, ambrad, handsome boy, bidan, tena weupe,
Hii muda ni handsome boy. Mashaallah. Weupe.
abnaa 33, umri wetu miaka 33. Kama Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Kwa hiyo utaona hiyo thamani
Amina inshallah. Kwa hiyo wote wanawake, wanaume, wote miaka 33.
wote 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 watu tutarudi kwenye ujana, ili kwa sababu ujana ni kubwa, ili zile neema za peponi tuweze kuzitumia vizuri.
Mashaallah. Naam. Mm. Tunakwenda kipindi chetu kinakwenda mbio hivi, tuna takriban dakika 3 ili tufikie tamati.
Ndio,
Kwa aina ya tunavyokwenda vijana leo, mmomonyoko wa maadili unashuka, unadhani tutazeeka tukiwa tungali vijana hivi na busara, hekima au tunaweza tukaporomoka zaidi hapa tulipo?
ndio, ndio. Tukiendelea, kwa sababu anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wale ambao kwamba walladhina amanu, anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wale ambao wanakwenda kinyume, walladhina yukhalifuna an amrihi, wale ambao wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad, huenda ikawapatao fitna, fitna kubwa, hakika itawapata fitna kubwa, au yusibahum adhabun alim, au itawapata wao adhabu kali.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Kwa fitna kubwa ni hapa duniani.
Mm. Mm.
Waliyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao kwamba wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad, kuwapata wao fitna kubwa duniani, pamoja na fitna kubwa duniani pia itawapata adhabu kali akhera. Kwa hiyo fitna unaiona kwa watu kwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maelekezo ya Mtume Muhammad sallam, kwamba mmomonyoko wa maadili ni jambo baya, ni jambo baya.
Mm. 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 Sana.
Na haya kwa mfano siku hizi mambo ya tatuu, mmomonyoko wa maadili, tatuu ni jambo la kizamani, na tatuu ni wenyewe ni wanawake, jambo la tatuu
Mm. Mm. Ala. Zamani walikuwa wanaweka tatuu ni wanawake.
wanachora wanawake. Huo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanachora wanawake tatuu.
Kwa hiyo tatuu imeruhusiwa lakini kwa mwanamke.
Hapana, ni haramu, lakini pia ilikuwa wanachora wanawake.
Ehe. Ah.
Ni hadithi ambayo imepokelewa na huyu Abdullah ibn Mas'ud, laana Allahu alwashimati walmustawshimati walmutanammisati walmutafallijati lilhusni almughayyirati khalqa Allah.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu amewalaani wenye kuchora tatuu, wanawake wenye kuchora tatuu.
Tatuu.
Kwa hiyo tatuu ni jambo la kike.
Mm.
Wakati huo wanawake walikuwa wanachora tatuu, Mtume ndo akalikataza.
Mm.
Mwenyezi Mungu amewalaani watu hawa, yule mchoraji na mchoraji mwenye kutaka kuchora tatuu amelaaniwa.
Mm.
Lakini almutanammisat walikuwa wanaondoa hizi haji nyusi hizi, pia Mungu amewalaani watu wanaofanya hivyo.
Mm. Ah, nyusi. Mm. Mm. Mm.
Almutanammisati almutafallijati lilhusni, na wenye kuchonga meno kwa ajili ya uzuri.
Allahu Akbar. Mm.
Kwa hiyo hapo hiyo kuchonga meno sio kutengeneza uzuri, inaingia surgery pia hapo hapo. Siku hizi mtu anatengeneza shape, anatengeneza si uso wake umembamba, haramu, haifai.
Surgery, mtu afanye surgery. Mm. Mm.
Almughayyirati khalq Allah, hao wanabadilisha ule uumbaji wa Mungu.
Wasili.
Na jambo hili shetani amelichukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, wala amurannahum fala yughayyiruna khalqa Allah. Anaambia mimi na hapa hakika nitawaamrisha bila, na hapa watabadilisha hawa uumbaji wa Mungu. Kazi ya shetani aliapa mbele ya Mwenyezi Mungu, Suratul Nisa 119. Alichukua ahadi hiyo shetani kwamba nitawaamrisha watakwenda kinyume hawa, watabadilisha. Kwa sasa hivi unaona sana kwa dada zetu.
Mwalimu, Mimi nikushukuru sana.
Naam. Naam habibi.
Muda wa kipindi chetu sisemi umekuwa mdogo, lakini ni mazungumzo yamekuwa matamu zaidi.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu leo ndo nimekualika kwa mara ya kwanza, Nitakithirisha sana kukualika uje studioni ili tupate nasaha zako njema.
Ndio.
Ama leo nakushukuru.
Sawa sawa, shukrani.
Mtazamaji, tumetamatisha hapa muda wa kipindi kwa leo, na leo tulikuwa naye Alustadhi Musa Kasubi. Yeye ni mwalimu pale Ahbabi Rasuli, na hii Ahbabi Rasuli iko chini ya Sheikh Kidago. Sheikh Kidago ni maarufu sana kwa masomo yake ya kisayansi na hapa Tanzania na pengine hata nje ya mipaka ya Tanzania amekuwa shekhe maarufu. Lakini zawia hii iko hapa maeneo ya Magomeni Mapipa hapa jijini Dar es Salaam, na leo Ustadhi Musa hapa tulikuwa tunazungumza thamani ya ujana. Kama kawaida, mimi nikualike wiki ijayo panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Uislamu na Vijana hapa hapa Channel 10 Plus. Utapata mafunzo mengi na itapendeza tukiishi tukiwa tunayafahamu mengi ambayo yanatufanya tuishi tukiwa sawasawa kwenye njia barabara na kuwa karibu na mafundisho ya dini yatatufanya tuwe mbali na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nikualike wiki ijayo panapo majaliwa, kwa sababu nikitoka hapa na kwenda kuandaa maudhui nyingine ambayo nitakuletea wiki ijayo panapo majaliwa. Mimi ni Isa Mkalinga, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.